Wadau wangu, ni mimi Exavery appler broker kama kawaida yangu, wauzaji wa nyumba, viwanja na mashamba. Leo tumefika Msongola, jiji la Dar es Salaam. Bana, tunakuletea kitu hichi kinauzwa bei simple tu. Ni nyumba mbili zinauzwa sehemu moja, kama unavyoona usafiri unafika. Kama unavyoona usafiri unafika, barabara inapitika, gari inafika hadi site. Ni sehemu ya uhakika ndugu mdau wangu. Ni mimi Exavery appler broker, wapambanaji wa nyumba, viwanja na mashamba. Tunakuletea ngoma hii inauzwa bei simple tu. Nyumba mbili zote zinauzwa milioni 65. 65 kama unavyoona, nyumba ya nyuma unapiga deki unahamia. Nyumba ya mbele ina vyumba 8 kama kawaida, ni za uhakika. Sio kwa za kuzikosa ndugu wadau wangu. Ofisi zetu zipo ndugu wadau wangu, tunakuja ofisini tunataka site kabisa, mnazikagua nyumba ya nyumba kama unavyoona. Nyumba ambayo iliyokamilika. Yaani kupiga deki na kuhamia. Ni mimi Exavery, vitu vyangu huwa ni vya uhakika na ni vizuri. Usisahau tu kupita kwenye YouTube na kusubscribe. Kama unavyoona usafiri huu hapo. Ushindwe nini sasa? Yani kwa wale wakazi wa Dar es Salaam, usafiri unafika, ndinga inaingia yote ile. Wewe njoo tuzungumze, njoo ukague, kitu kipo, ni uhakika. Kama kawaida yetu sisi vitu vyetu ni vya uhakika. Nyumba mbili bei simple milioni 65, mwenyewe ana shida. Ana shida binafsi. Njoo uzungumze, njoo tuzungumze, mazungumzo yapo. Nyumba mbele ina vyumba 8, vyumba vyote ni master sitting, dining, public toilet, jiko, store, vyote vipo. Ofisi zetu zipo. Ni mtambo umechangamka ndugu mdau, kama unavyoona vitu vipo ni vya uhakika. Mimi Exavery appler broker kama kawaida yangu. Njoo angalie bana, mwenyewe ana shida zake binafsi na kupeleka ndani sasa ukague na uangalie. Hii tunasema ni mita 30 kwa mita 35 kiwanja. Sasa nakupeleka ndani ukague uangalie kitu kilivyo kinang'ang'aa kinang'alingali. Nyumba ndio hiyo, nakupeleka ndani ukague na uangalie. Ndugu mdau wangu, kama unavyoona kitu kingine cha nyuma ndio hicho hapo. Ya mbele ndio hiyo hapo kama kawaida unavyoiona. Eneo limebaki lote ni eneo la nyumba. Kama unavyoona hapa unazungushia fence, unaishi maisha yanasonga mbele. Majirani kama unavyoona, majirani wapo, wamejaa, wamezunguka. Ngoja niingie ndani nikuonyeshe, nikupiga deki na kuhamia. Tunaingia ndani nikuonyeshe nyumba ilivyo nzuri na inavyong'aa. Asante. Kama unavyoona ndugu mdau wangu, nyumba ipo juu. Nyumba ipo juu, ina full gypsum, ina tiles, ina vioo. Nyumba hii ina vyumba vitatu, na master, ina sitting, na dining, na public toilet, na jiko store, kila kitu kipo. Unahamia. Wale watu wa vitu vya bei simple. Ngoma hii hapa, njoo tuzungumze, njoo tuelewane, tufanye biashara mapema. Mwenye kuwahi na wahi, tunafanya biashara. Asanteni, karibuni sana na Mungu awabariki. Tuseme.